Mngewaelekeza, mngeweka masharti kwamba mtu yeyote anayetafuta mchanga kwa mkoa huu, hata mikoa ya jirani, aje achukue hapa. Si ya kazi inaisha. Mkurugenzi yuko wapi? Mkurugenzi. Sasa huku daraja linataka kupelekwa kwa sababu mchanga umejaa. Watu wakija kuchukua mchanga mnawaambia wanunue. Si muwape waondoe. Waondoe hata usiku na mchana. Eti. Chukua maiki. Si. Ninyi hapa mnasema ufinyu wa bajeti mnashindwa kuondoa mchanga. Engineer, hebu sogea hapo. Kwa nini hamuondoi mchanga? Kwa nini hamuondoi mchanga hapa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, huwa tunatenga bajeti kidogo ambayo haitoshelezi kuondoa kwa kiasi kikubwa Mheshimiwa.
Ndio nauliza kwa nini hamjaondoa mchanga wote hapa?
Ufinyu wa bajeti Mheshimiwa Waziri.
Ufinyu wa bajeti. Wanaokuja kuchukua mchanga kwa nini mwanzuie? Si waachilieni tu hapa wakija wakichukua. Sombeni mchanga, sombeni uondoke. Mkurugenzi, ninyi hamna bajeti ya kuondoa mchanga. Na serikali hapa, au mnafanya biashara ya mchanga? Huu ni mchanga wenu. Ehe.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli kwamba eneo hili lina mwekezaji ambaye ana PL ya kuchimba mchanga au madini ya ujenzi kwenye eneo hili. Sisi halmashauri tunachukua service levy kutoka kwa kila lori ambalo linachimba mchanga mahali hapa. Kwa hiyo vijiji ambavyo vimezunguka eneo hili vilibuni na kufanya kwamba ni chanzo chao cha mapato. Kwa hiyo lakini wanashirikiana pamoja na mwekezaji ambaye alipata leseni hiyo kutoka kwa ofisi ya madini ya mkoa.
Ninyi mkiondoa mchanga hapa mnaupeleka wapi?
Mheshimiwa,
Ngoje, tulieni, tumpe haki ya kuchambua, ya kujibu. Ninyi mkitoa mchanga huu hapa kwa gharama hii kubwa tunayoongelea, tuna ufinyu wa budget. Na mnaupeleka wapi?
kwa sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, mchanga wa hapa sisi hatuondoi, isipokuwa tulikuwa na kikao ambacho tulipata taarifa na kwamba kuna mchanga unahitajika Zanzibar. Kwa hiyo tuliingia ubia na shirika la TRC ambao tumekubaliana nao kwamba watakuja wachimbe mchanga huu kwa ajili ya kusafisha kwenda Zanzibar. Lakini kwa sababu bado mkakati huo bado haujaanza, bado kwenye mazungumzo kuweza kutekeleza kwa ajili ya kufanya biashara hiyo ya mchanga kutoka eneo hili, na tunadhani kama biashara hiyo itafanyika basi mchanga utakuwa unaondolewa kwa njia hii.
Engineer, ninyi mkichimba huu mchanga huo mnapeleka wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Huu ambao mnaongelea budget haitoshi, mkija mkaondoa hapa huwa mnapeleka wapi?
huwa tukichimba huu mchanga sisi huwa tunaweka kama kingo pande zote hizi mbili.
Hamuuzi.
Sisi Mheshimiwa Waziri Mkuu huwa hatuuzi mchanga.
Na mnatumia gharama kuchimba. Mnatumia gharama kuuchimba. Budget ya serikali, si ndio hivyo?
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mbona hilo unajibu kinyonge? Mnatumia gharama na kwa sababu ya ufinyu wa bajeti tunahatarisha daraja. Kwa nini msiwakatie wananchi hapa eneo ambalo linajaza mchanga? Kwamba ukichimba hapa hauchajiwi, unachukua unatusaidia kuondoa daraja liwe salama. Na hiyo haitakuwa na bajeti, hiyo haitakuwa na bajeti, haitakuwa na majira. Ni muda wote mtu akihitaji mchanga mwelekezeni achukulie hapa hapa ambapo panahatarisha daraja. Alafu ule wa biashara wa kuuziana, wa serikali ya kijiji, wa wawekezaji, mtawapa maeneo mengine huko. Si mto hili lote lipo tu. Si ndio hivyo mkurugenzi? Hili mto silipo tu.
Mkuu, mto upo.
Alafu mpaka tunahatarisha daraja, alafu mpaka tunatumia bajeti kubwa. Mnajua asili, nature, Mungu alituumbia vitu vina balance. Ndio maana ukiua nyoka wote shambani, ujue utahangaika na panya. Ukiua panya wote wote, ujue utahangaika Na nyoka. Hii nature ndo ilitengenezwa hivyo. Kuna vidudududu tu hivi vinakusumbua, vinakusumbua, wewe unaona vinakusumbua, ukiviua vyote ujue mimea huko sijui alizeti sijui nini nini haitafanya nini ile inaitwaga nini ile kibiolojia ile uchavushaji. Kila kitu nature iliumbwa hivi. Sasa ninyi bajeti haimo, anaenda kuchukua kwa nguvu zake mwenyewe mnamzuia. Sasa mimi siwezi kujua hapa jiografia yenu na serikali ya kijiji mliweka wapi, lakini mkurugenzi pamoja na meneja wa TANROADS pamoja na Mheshimiwa Waziri ratibu na wengine wa madini na uwekezaji, hili eneo linalosumbua waruhusuni watu waondoe mchanga bure, tusiingie gharama ya kuondoa. Ndio wakatieni hilo eneo ambalo linatusumbua mpaka daraja linataka kupelekwa na maji kwa sababu ya kujaa mchanga na bajeti hatunayo. Waruhusuni kwamba hapo ndio wakachukue mchanga, na ukishachukua hapo mnawapatia maelekezo, mnafanya usimamizi mzuri, mchanga uondolewe ili tusihangaishane Ndio. Sasa pia ni swala la hesabu tu. Ni swala la hesabu tu. Makusanyo ya mwaka mzima milioni 20. Makusanyo ya mwaka mzima milioni 20. Bajeti ya kuondoa mchanga bilioni 2.8. Au tunataka kuondoa ili change ibaki? Manake wizi nao ni tatizo. Au tunataka ubaki ili change ibaki? Kwa sababu kama tunazuia kwa ajili ya milioni 20, alafu tukileta bajeti inayotakiwa, au nimesingizia bwana, bajeti mnaokosa ni kiasi gani manager? Ili muondoe mchanga wote huu, bajeti yake ni kiasi gani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mara nyingi huwa tunaondoa kwa kuanzia milioni 400 mpaka 500 kwa kutumia mkandarasi.
Kwa kutumia mkandarasi.
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Disemba na Januari.
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ukiweka Disemba na Januari close to 1 billion. Kaeni, Mheshimiwa Waziri ratibu hii, kaeni, itisheni wadau wote mje muweke mpaka. Eneo hili ambalo tunataka mchanga usiwepo, ruhusuni watu waondoe, tena waondoe haraka haraka. Waruhusuni watu waondoe. Maeneo ambayo mchanga upo tu, sasa huko mtafanyia biashara. Hii hapa ya ambako tunataka uondolewe. Akitokea mtu anataka kuondoa, mwacheni aondoe. Anatusaidia daraja letu liwe salama hapa. Ndio. Unataka mwanze leo? Unataka mwanze leo? Hapa chini ya daraja. Meneja, una bajeti ya kutoa mchanga hapa?
Sina Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Una bajeti ya kutoa huu mchanga?
Sina Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sasa RC, tunahangaika bajeti, tunahangaika mchanga, si waanze kutoa hapa waondoe. Kila mtu anakoupeleka aupeleke. Meneja, unataka mchanga uondolewe usiondolewe?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi niko tayari mchanga uondolewe, lakini tutasimamia kwa ajili ya kuratibu kutokuwa na uharibifu wa daraja. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Niwaombe mridhie. Ili kwa sababu pia hizi ni nguzo, kwa sababu hili ni nguzo na ili alilosema ni la kitaalamu, wawaambie utaratibu wa kuondoa, tusije pia tukaharibu nini nguzo zetu za daraja. Lakini maelekezo ninayotoa, meneja na wenzako wote, ratibuni eneo ambalo tunahangaika kuondoa mchanga na hatuna bajeti na watu wanahitaji mchanga. Waelekezeni eneo hilo ambalo tunahangaika kutoa mchanga, waelekezeni, wakatieni kwamba mtoe mpaka hapa,